Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Leo Alhamis Mei 23 mwaka 2024 ndio siku ambayo aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran pamoja na watu wengine waliokufa shahidi katika ajali ya ndege Jumapili iliyopita wamezikwa katika nchi yao huko Iran. Maelfu ya waombolezaji zaidi ya milioni 3 wameshiriki katika mazishi ya kumwaga aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Ibrahim Raisi aliyekufa shahidi katika ajali ya helikopta iliyotokea siku ya Jumapili Mei 19, 2024 katika mkoa wa Azerbaijan Mashariki, kaskazini magharibi mwa Iran. Marehemu Said Raisi atazikwa leo usiku Alhamisi Mei 23, 2024 katika chumba cha Dar es Salaam katika haram tukufu ya Imamu Ridha, imamu wanne wa Waislamu wanaofuata madhehebu ya Kishia, iliyoko katika mji mtakatifu wa Mash'had ulioko kaskazini mwa Iran. Ndege iliyokuwa imebeba mwili wa Shahid Raisi iliwasili majira ya dhuhuri leo Alhamisi katika uwanja wa ndege wa Hashemi Nejad mjini Mash'had na kupokewa na viongozi mbalimbali wa kisiasa na kidini wa Jamhuri ya Kiislamu. Aidha, vyombo vya habari vya kitaifa na kimataifa vimeonyesha mijumuiko ya mamilioni ya wakazi wa mji huo waliojitokeza mabarabarani na katika uwanja wa ndege kusindikiza na kuaga mwili wa Said Raisi. Mapema leo siku ya Alhamisi Mei 23, 2024, miili ya rais na wenzake ilipokewa na kuagwa na wakazi wa mji wa Birjand, makao makuu ya mkoa wa Khorasan Kusini, ambako mwezi Machi mwaka huu alichaguliwa kuwa mwakilishi wa mkoa huo wa Mashariki katika uchaguzi wa baraza la wanazuoni wataalamu wanaochagua na kusimamia kazi za kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu. Siku ya Jumatano jana Mei 22, 2024, mamilioni ya watu walishiriki katika mazishi ya kuwaaga mashahidi Rais Sayyid Ibrahim Raisi, Hussein Amir Abdullahian, waziri wa mambo ya kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na mashahidi wenzao wengine katika mji mkuu wa Tehran, ambapo pia kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Sayyid Ali Khamenei aliongoza maelfu ya wakazi wa mji huo katika ibada ya sala ya jeneza. Helikopta iliyokuwa imebeba mwili wa Sayyid Ibrahim Raisi, rais wa Jamhuri ya Islamu ya Iran, Jumapili jioni Mei 19, 2024 ilipata ajali ilipokuwa ikirejea kutoka kwenye hafla ya ufunguzi wa bwawa la Qiz Qalasi kwenye mpaka wa pamoja wa Iran na Jamhuri ya Azerbaijan. Wakati helikopta hiyo ilipokuwa inaelekea mji wa Tabriz, ilianguka katika eneo la Varzghan, mkoa wa Azerbaijan Mashariki, kaskazini magharibi mwa Iran. Ndani yake walikuwemo pia Hussein Amir Abdullahiani, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran, imamu wa sala ya Ijumaa ya Tabriz, gavana wa Azerbaijan Mashariki na watu wengine, na wote kwa pamoja wakaifikia hadhi tukufu ya kufa shahidi. Risala za rambirambi zimekuwa zikimiminika Iran kutoka duniani kote, huku nchi kama Syria, Lebanon, Iraq, India, Pakistan, Tajikistan, Uturuki, Cuba na Sri Lanka zikitangaza maombolezo ya kitaifa katika mataifa yao. Wakati huo huo, mwili aliyekuwa waziri wa mambo ya kigeni na ambaye alikufa shahidi katika ajali ya helikopta iliyotokea Jumapili akiwa pamoja na rais huko kaskazini magharibi mwa Iran umezikwa leo katika haramu ya Shah Abdul Azim katika mji wa Shahri Rey kusini mwa Tehran. Maelfu ya wananchi na Waislamu wa Iran walijitokeza kuaga na kuuzika mwili wa mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kadhalika, maafisa wa ngazi za juu wa Iran walihudhuria maziko hayo mjini Rey. Miongoni mwa shakhsia walioshiriki kwenye maziko ya Amiri Abdullahiani ni aliyekuwa waziri wa mashauri ya kigeni wa zamani wa Iran Mohammad Javad Zarif, mkuu wa shirika la utangazaji la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Peyman Jebeli, Muhammad Islami, mkuu wa shirika la nishati la atomic la Iran, Dr. Ali Larijani, aliyekuwa spika wa Majlis ya Ushauri ya Kiislamu, yani bunge la Iran, na Said Abasi Araghchi, katibu wa baraza la kistratejia la mahusiano ya kigeni la Iran. Viongozi wengine wa ngazi za juu walioshiriki katika shughuli za kuaga mwili wa Amiri Abdollahian ni Ali Bagheri Kani, kaimu waziri wa mambo ya kigeni wa Iran, spika wa bunge la Iran Muhammad Bakir Kalibaf na Nasir Kanaani, msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya Iran, miongoni mwa wengine. Shahid Amir Abdollahian daima amekuwa akitilia mkazo kusitishwa mauaji ya kimbari ya utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza na kuwaunga mkono wananchi madhulumu wa taifa la Palestina. Aidha, atakumbukwa kwa kufanya kazi kubwa ya kufufua na kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia, kibiashara, kiuchumi na kiutamaduni wa Iran na nchi mbalimbali duniani, hasa za Afrika na mataifa ya Kiislamu na Kiarabu, na uhusiano na Asia Magharibi na Ghuba ya Uajemi. Aidha, atakumbukwa kwa kufanya kazi kubwa ya kufufua na kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia, biashara, kiuchumi na kiutamaduni wa Iran na nchi mbalimbali duniani, hasa za Afrika na mataifa ya Kiarabu ya Asia Magharibi na Ghuba ya Uajemi. Rais Ibrahim Raisi pamoja na aliyekuwa waziri wake wa kigeni Amir Abdollahian, wote kwa pamoja wamehitimisha safari yao ya duniani na sasa wako katika mikono ya Mwenyezi Mungu baada ya kutumikia katika maisha yao yale ambayo ilikuwa ni kwa manufaa yao na kwa manufaa ya nchi walizokuwa wakizitumikia na katika ulimwengu wa Kiislamu na hasa kwa ajili ya Palestine. Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahala pema peponi, nasi sote kwa pamoja tuwaombee dua na tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie tupate mwisho uliokuwa mwema tukiwatumikia waja wa Mwenyezi Mungu pamoja nasi, na vile vile kujiweka tayari kwa ajili ya kukutana na Mwenyezi Mungu katika sura ya ushahidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.